Haleluya. Tuombe kwa ajili ya sadaka.
Let us pray for the offering.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka hizi.
Lord, I thank you because of this offering.
Zimewakilisha mioyo ya watumishi wako.
They represent the hearts of your servants.
Ninakusihi kutoka sasa
And I pray from now
ukazirizie sadaka hizi
that you protect this offering and that they may, even their ministries will be blessed.
na ukaridhie huduma zao katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus Christ that liveth.
Amen.
Amen.
Asante sana. Naomba tuketi.
I want us to sit down.
Niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu hata kuwa pamoja nanyi jioni ya leo.
Thank you so much for your patience and even for being with us this evening.
Na kila mmoja ambaye mtumishi wa Mungu nasikia mmetoka state tofauti tofauti mbali, lakini tukawa pamoja. Mungu awatunze sana.
And every one of you are here. We are from different states. May God preserve all of you.
Lakini nataka nikuambie huduma yako haitabaki jinsi ilivyo.
But I want to tell you that your ministry will not remain the same.
Umenielewa kitu nimesema?
Do you understand what I am saying?
Kile nilichosema, huduma yako haitabaki jinsi ulivyo, una write down kwenye ndani yako hapo.
What I am saying, that your ministry will not remain the same. You write it down.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu aliniokoa kutoka kwa Waislamu.
God saved me from the Muslim.
Wazazi wangu, ndugu zangu wote ni Waislamu.
My parents, my siblings are Muslims.
Mungu akanitokea mwaka wa 97.
But God appeared to me in 1997.
Alitokea kwa moto.
He appeared to me in the form of fire.
Mimi sikujua Ukristo.
I did not know Christianity.
Nilifundishwa kwenye madrasa.
I was taught in madrasa.
Kwa hiyo ndio maana unaposikia watu wanasema unajisi, unajisi, maana yake unaweza ukaelewa.
That is why when you hear people talking about unajisi,
Kwa hiyo wewe uliye Mkristo
so you that is a Christian
na hasa ni mtumishi wa Mungu,
and a servant of God,
ninakusihi sana.
I beseech you,
Una kitu cha thamani sana ambayo dunia na shetani anaogopa.
you have a very precious thing that scares the world and the devil.
Ukijitambua tu
When you realize that,
utaibadilisha dunia.
you're going to transform the world.
Na kwa sababu hiyo,
And because of that,
wakati Mungu anafanya agano na mimi,
when God was making a covenant with me,
aliniambia kama alivyomwambia Ibrahim.
He told me as he told Abraham.
Kamwambia kila mtu atakaye kuwazia mema hata kama hajakutamkia nitambariki.
And he told him, anyone who thinks good of you, even before he speaks it, I'll bless them.
Kwa sababu kama kuna watu waliowahi kushushwa maisha yangu, mimi nilishushwa kuliko mtumishi wa aina yoyote.
Because if there is anyone who has ever been put down, I was put down than any other minister.
Na Mungu akaniambia nimeachilia hivyo ili ijulikane nimekutoa chini kabisa mavumbini, na ndipo ushuhuda wako utakuwa ni mkubwa.
And God told me he has done that so that it will be known that he has lifted me from the dunghill, all the way from down, and he is the one that lifted me all the way from down.
Kila mtu aliye maskini kabisa chini akikutana na wewe maisha yake yatabadilika.
Everyone who is poor and is down, when they meet with you, their lives will change.
Na akaniambia ndiyo maana mimi nilikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi.
And he told me that is why I came as a poor person, so that I can make many rich.
Akaniambia nakufundisha kutoka sifuri kila kitu. Nilikuwa nakaa na njaa, naomba ndio hela inatokea, tunakula na watoto. Nilipita kwenye maisha magumu sana mpaka watu wakasema huyu sio Kristo, huyu mtu ana shida zake.
And he taught me everything from scratch. And I was going through so much problems that I would have to pray so that we would get something to eat.
Lakini leo hii Mungu ananifanya kuwa chombo kinachofaa kuwakilisha chini ya jua.
But today he has made me a vessel that he represents here on earth.
Na namshukuru Mungu sana.
And I thank God so much.
Na namshukuru Mungu kukutana na wewe.
And I thank God for meeting with you.
Haijalishi maisha unakopita.
It doesn't matter what you're going through.
Nchi ya Marekani ni taifa kubwa na ni tajiri na linasaidia dunia nzima.
The country of America is big and rich, and it helps other nations.
Lakini kwa sababu ya adui yamkini uko chini, lakini nataka nikuambie Mungu atakuinua.
And it is because of the enemy that you're down, but I want to tell you that God is going to lift you.
Usijidharau wala usisikilize watu wanasema nini, sikiliza Mungu anasema nini.
Don't look down on yourself and hear what people are saying, but listen to what the Lord is saying.
Usitake kufanana na watu wengine na huduma zingine, tafuta kufanana na Yesu anavyotaka juu ya maisha yako.
Do not desire to be like other ministries, but desire to be like what God would like you to be.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo ndipo Mungu akaniambia nimekupaka mafuta kama Ibrahim. Yeyote atakaye kubariki atabarikiwa. Hata akikuwazia mema atakubariki. Atakaye kukataa na kukulani, haijalishi mtumishi yuko kiwango gani, ataibika.
And so God told me that he has given me the blessings of Abraham and told me that whoever thinks good of you, even if they have not spoken, they'll be blessed too. But even those who think evil of you, they'll be ashamed.
Na nimeona, na wakati mwingine nalia, namwambia Mungu kwa nini umefanya? Akasema ni kwa sababu alishindana nawe bila wao kujua.
And I have seen it, and sometimes I ask God why, but the Lord tells me it's because they were fighting you even without your knowledge.
Kwa mimi nataka niseme
So I want to say,
niko tayari kumsikiliza Mungu, niko tayari kulala mahali popote, niko tayari kutembea mahali popote, lakini iwe ni yeye Mungu.
I am ready to listen to God. I am ready to pay whatever cost as long as it is God. Amen.
Wakati mwingine ujumbe unapewa ni mgumu, unaweza ukaogopa hata kusema kwa sababu maadui wanajipanga, lakini maisha yangu mimi ninamwangalia Mungu. Mimi siangalii kitu chochote kwenye dunia hii, namsikiliza Mungu anachoniambia na kwenda na haki hiyo.
Sometimes the message you get can be very heavy and the enemy is waiting, but I have learned to fear only God.
Na kila mahali nilikopita,
Amen. And everywhere that I passed, those that believed, the things that I say in front of them,
wale walioamini yale ninayosema mbele yao, maisha yao yamebadilika na vizazi vyao.
their lives have been transformed and their generations.
Hata we haijalishi kiwango ulichonacho, maisha yako yanakwenda kubadilika kabisa.
Even you, it doesn't matter what you're going through, but your life will be transformed forever.
Nataka niwaambie watumishi wa Mungu, uwe na fedha, hauna fedha, uwe na Mungu ndani ya roho yako.
I want to tell you, servants of God, whether you have money or not, have God inside your heart.
Haijalishi wangapi wamefika mbali kiasi gani, wewe huku nasuasua, hata kujionyesha watu naogopa. Usiogope wanadamu, sikiliza Mungu anachosema, uwe mtiifu hata chini.
It doesn't matter how many are ahead of you and you're struggling down here. Don't look at them. Just listen to what God is saying inside of you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimemhakikisha Mungu,
And I have confirmed to God.
nimehakikisha maneno yake anayonipa
I have made sure that the words that he has given me, that has results.
yanatoa matokeo. Kwa sababu mimi sifundishi juu ya maandiko matakatifu, nafundisha juu ya neno la Mungu anaonipa special wakati huo.
Because I don't talk about the Holy Scriptures, but I talk about the word, the now word that he gives me at that moment.
Kwa hiyo nataka niseme watumishi wa Mungu,
And therefore I want to say, servants of God,
hata kama nitasema mambo machache ambayo Mungu alinipa
even though I'm going to speak a few words that the Lord gave me,
na akaniambia asubuhi hili utaenda kumaliza nalo,
and he told me that this is what you're going to finish with, I want to request,
nataka niwaombe, usidharau huduma yako,
do not despise your ministry.
maana hujapewa na mtu, umepewa na Mungu.
Because you have not been given that ministry by anyone but by God.
Mungu anatumia watumishi wake, hata kama aliwatumia watu wa dini yako, lakini wakakuelewa na wewe ukajua Mungu ndio amekuitia hapo. Tafadhali usiige, nyenyekea, nenda kama Mungu anavyotaka, yeye atakutoa chini na kwenda juu.
Even though God used the people in your ministry, follow God and listen to what is ordering you to do.
Haleluya.
Amen. Amen.
Naamini umenielewa.
I believe you understand me.
Na hata kama ukifanikiwa sana,
And even if you become very prosperous,
moyo wako usibadilike.
don't change.
Hata kama una kila kitu,
Even if you get everything,
kubali watu wao waone, lakini wewe nyenyekea kwa Mungu.
allow people to see, but humble yourself before God.
Nilikuwa maskini,
I was poor.
nilibeba maiti ya baba yangu kilomita 65.
I carried my father's corpse for 16 kilometers.
Sikuwa namjua Mungu, japokuwa nilikuwa na dini inaitwa ya Mungu.
I did not know God. Although I was in a church that is called for God.
Kwa hiyo najua maskini ni kitu gani.
So I understand poverty.
Lakini Mungu aliniahidi baada ya kunitokea kwa moto na kuniokoa na nikalelewa kama mshirika, Mungu akaanza kuniita na watumishi wengi wakaja wakathibitisha wito wangu. Na baadaye Mungu akaanza kuniahidi akaniambia nitakubariki utokapo na uingiapo.
But later, after God appeared to me in the form of fire and used many, many ministers, he told me, I'll bless you as you go out and as you come in.
Mungu akikuridhia
When God gives you an inheritance,
utaanza kuona kama anakusumbua.
you will see as if he is disturbing you.
Maana wakati mwingi aliniambia chukua maombi ya siku 14, siku 21, siku 7.
Because sometimes you tell me fast for 7 days, 14 days,
Alafu nyumbani hakuna hata chakula.
and at home there is no food.
Na wakati mwaka 2000 aliniambia, ilikuwa Januari, akaniambia nenda Dar es Salaam ukafunge siku 14 usile wala usinywe.
There is a time he told me to go to Dar es Salaam and fast, not to eat or drink.
Kanipeleka kwenye kanisa la moja la TAG, moja ya makanisa ya kiroho Tanzania.
And he took me to one of the TAG churches in Tanzania.
Mungu atubariki sana.
God bless us so much.
Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda Dar es Salaam mwaka 2000.
It was my first time to go to Dar es Salaam in 2000.
Na nilipelekwa kwa ramani ya Mungu.
And I was taken there under the God's ordination.
Nakupa ushuhuda wangu ili ujue mtu huyu ametoka wapi na Mungu.
I am giving you my testimony so that you can know where I am coming from with God.
Hallelujah.
Amen.
Na Mungu akanielekeza, nikamwambia Mungu wewe si wa faraka, lakini mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ananielea akaniambia Mungu ni roho, wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu gani anayekuambia uende Dar es Salaam kwenye joto na wakati kama yeye ni roho, funga hapa, kaa hapa, huwezi kwenda.
And the servant of God told me that God is spirit and is truth. And he asked me, who is this God that is telling you to go to Dar es Salaam and fast there? You can just stay here and fast from here.
Sikutaka kushindana na mtumishi wa Mungu maana alikuwa mbele yangu.
I did not want to fight the man of God because he was ahead of me.
Na nikamwambia Mungu wewe sio Mungu wa faraka.
And I told God, you're not a God of confusion.
Sema na mtumishi wako.
Speak to your servant.
Baada ya siku mbili akaja akaniambia,
After 2 days, he came and told me,
uliniambia Mungu amekwambia uende Dar es Salaam.
you told me that God told you to go to Dar es Salaam.
Unamfahamu nani Dar es Salaam?
Who do you know in Dar es Salaam?
Nikamwambia hakuna mtu namfahamu ila Mungu amenielekeza niende Dar es Salaam.
I said, I don't know anyone, but the Lord has told me to go to Dar es Salaam.
Akanielekeza mahali nikamweleza.
And he told me of a place.
Baadaye akaniambia basi nimekuruhusu nenda.
And later he told me, okay, I've allowed you, I've blessed you, go.
Lakini sikuwa na nauli.
But I didn't have the fear.
Lakini nimejaa Roho Mtakatifu.
But I was full of the Holy Ghost.
Lakini hata kama umejaa Roho Mtakatifu usifanye maamuzi ya kufanya vitu ambavyo mwenyewe, msikilize Mungu.
Even if you're full of the Holy Ghost, don't make personal decisions. Listen to the Holy Spirit.
Kama kuna vitu watu ambao hawajuagi sana watumishi wa Mungu, saa ya kupimwa una adui anakukaribia katika mwili, anakuambia watu watakuelewaje.
You know what people don't understand, servants of God, it is when you're being shaken or being tried, the enemy will come so close and ask you, how will people understand you?
Shetani ananihubiria kwenye ufahamu wangu, ananiambia, utaachaje mke na watoto wako? Hauna hata hela hamna, na hata ya Dar es Salaam utaenda na nini?
And the devil was preaching to me and asking me, how are you going to leave your family? There is no money. You don't even have the fare.
Na mtumishi wa Mungu amekwambia nenda, lakini utaenda na nini? Mbona hajakupata nauli?
But the servant of God has told you, go. How will you go? He didn't even give you the transport.
Mungu akanitokea akaniambia,
But God appeared to me and told me,
mtumishi wangu ulikuwa unasema mpaka akwambie, na amekuambia sasa nenda. Nikamwambia sina nauli.
God appeared to me and told me, you are saying that the servant of God needs to appear to me and tell me to go, but now he has appeared, but I don't have the fare.
Nilikuwa kwenye kamji wetu nafanya shughuli zangu fulani.
I was in our town doing my own business,
Akaja mama moja, yeye ni daktari.
and one woman who is a doctor came.
Mtoto wake alikuwa sekondari kipindi hicho.
Her child was in secondary that time,
Shule moja iko Kilimanjaro inaitwa Shauri Tanga,
in one school in Kilimanjaro called Shauritanga,
kabla haijaungua moto.
before it burnt down.
Maana kuna kipindi iliunguaga moto shule ya sekondari Shauri Tanga.
Because sometimes back it burnt down.
Unataka nimalizie ushuhuda wangu
Do you want me to finish my testimony?
au nakuchelewesha muda?
Or I'm draining you?
Lengo nataka ujue mtu huyo ametoka wapi.
The reason for this is because I want you to know where I am coming from.
Mimi sikuinuka tu na huduma, nililelewa.
I did not just sprout in ministry. I was grown in ministry.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo yule mama kanifuata akasema, nasikia wewe unaombea watu. Na sijui nani amemwambia. Na mimi ni mshirika kanisani. Nasikia unaombea watu, nimeambiwa na mama fulani, kwa hiyo mtoto wangu naomba nikuambie. Njoo hapa ofisini. Nikaacha kashughuli changu kajua kali, nikamfuata kule ofisini kwake.
So that woman came to me and told me, I hear you're praying for people. I don't know who told her. I was just a member of the church. And she told me, come to my office. I left everything and just followed her.
Hata hiyo ofisi yake pale kwenye hospitali yao ilikuwa inaonekana kama muujiza. Unaitwa na daktari kwenda kukaa naye. Si ni muujiza?
Even in that office, it looked like a miracle. You're being called by a doctor to go sit down with her.
Akaniambia binti yangu ameombewa sana kule Kilimanjaro na kwenye makanisa yetu, lakini amekuwa kichaa,
But she told me that my daughter has been prayed for a lot in Kilimanjaro and other places, but she's losing her mind.
hataki hata kuvaa nguo.
She doesn't even want to wear clothes.
Tumempeleka hospitali, amepigwa masindano, hatulii.
She has been taken to the hospitals, got an injection, but she can't stay still.
Sasa nimemleta nyumbani, nimemfungia nyumbani, tunamlisha kwa shida, anatupiga, anaweza kujinyea, akachukua kinyesi akatupia. Ni mateso, naomba ukanisaidie kuombea. Nikamwambia nyumbani kwa, nikasikia nenda, nikamwambia nyumbani kwako kuna mbwa. Mimi naogopaga mbwa.
So she told me that the daughter was suffering and was being tormented, and I had in me go, and I asked, do you have a dog? Because I'm scared of dogs.
Mimi sipendi mbwa.
I don't like dogs.
Lakini sio dhambi kupenda mbwa, lakini mimi sipendi mbwa.
It's not a sin to love dogs, but I don't like dogs.
Nilifugaga mbwa wawili wakawa wakubwa, nikafuga mabata, mke wangu akaweka mabata mengi. Sasa matokeo yake tumeenda kanisani kuja kurudi, wamevunja banda lao, wamekula bata, bata wengine wametoweka, sijui wameenda wapi. Toka siku hiyo sitaki mbwa mimi.
I had two dogs and they ate my, they ate the bata wanaitwaje sijui. Ducks, yeah, they ate my ducks, and from that time I don't want to dogs anymore. Thank you.
Sasa kwa ufupi tukaenda na mke wangu jioni,
So shortly we went with my wife in the evening,
lakini tumemuomba Mungu kwanza.
but we prayed God first.
Maana Mungu aliniambia wakati naongea naye, akaniambia nenda.
Because when we were talking, the Lord told me go.
Jioni tukaomba na mke wangu.
And in the evening, we prayed with my wife.
Baadaye Mungu akaniambia utakwenda kumuombea namna hii.
And later God told me, this is how you're going to go and pray for her.
Unajua Mungu anapoanza kukufundisha
You know, when God starts to teach you,
unakuwa huna hata siri, kama vile na wewe unajuaga ulivyokuwa mtoto, ukipata nguo mpya na kuambia kutakucha saa ngapi.
you don't have a secret. You're like a child. You remember when you got a new dress, you'd wonder when it will morning come.
Na kila mtu namwambia nimenunuliwa nguo mpya basi.
And you tell everyone, I got a new outfit.
Na mimi Mungu alipoanza kujifunua nawaambia watu, Mungu ameniambia naenda kumponya, naenda.
And so I would tell people, God told me I'm going to go and heal her.
Napitia tu kwa jirani, maana tulikuwa tumepanga nyumba, mlango huu, mlango huu na mlango huu. Kuna mshirika wetu mmoja, najifanya naenda toilet, lakini lengo kwa kwenda, alo, upo? Nimekuja sasa vipi sasa? Na mimi nakwenda huko, naenda. Mungu ameniruhusu kamponya.
I would pass by the neighbor and tell them that I'm going to pray. God told me I'm going to heal her.
Mungu anavumiliaga vitu vingi.
God is patient with us for many things.
Anajua watoto wangu wako shule hawa.
He knows that my children are in school.
Lakini saa hiyo unajiona, unaonekana kama wa kiroho.
But that time you look like you're very spiritual.
Mungu anaambia, madam umenipenda nitakushughulikia tu, twende taratibu.
And God says, as long as you love me, I will take care of you.
Mungu hana haraka.
God is not in a hurry.
Kwa hiyo tukaenda na mke wangu, tukakuta ile familia inatusubiri.
So we went with my wife. We found that family was waiting for us.
Tukaingia,
And we got in.
kaambia mmemweka wapi?
And I asked, where did you keep her?
Akasema sukuma huo mlango, wao hawataki kuingia.
They told me, go through that door. They did not want to go in because they would be hit with the feces.
Maana wanatupiwa kinyesi. Na ingekuwa kijana na ni binti wa kike mkubwa tu, kipindi hiyo yuko form 4.
It would have been better if it was a guy, it was a man, it was their daughter who was in their fourth year of secondary.
Sasa unaweza ukaelewa mazingira haya.
So you can understand that environment.
Kaka yake hawezi kuingia maana mdogo wake yuko uchi.
The brother could not go in because the sister is naked.
Tukabaki na mama yake na mke wangu na mimi.
And we were left with her mom and my wife and myself.
Kufungua tu mlango hivi, ameshika kinyesi, nikamwambia we, nimeenda na ujasiri wote, nikamwambia kwa jina la Yesu aliniambia nije kukuombea, wacha usitupe kinyesi.
When we opened the door, she was holding the feces, and I said, and I went with all boldness and I told him, in the name of Jesus, he told me to come and pray for you. Don't throw it.
Nikaona ametulia.
And I saw she stood still.
Nikasema kumbe ni kweli nalipa.
And I said, oh, it is paying.
Nikachangamka.
It's working. Amen.
Mungu ndio afundishaye watu kazi yake.
It is God that teaches people his work.
Mtu asikudanganye.
Nobody should lie to you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo tukamsogelea,
And therefore, we came close to her
tukaomba.
and we prayed.
Lakini Mungu hakuniruhusu nimguse.
But God did not allow me to touch her.
Maana yeye ndiye anayegusa. Wewe unaweza kufanya ishara, yeye mwenye kuponya ni yeye.
Because you can do all things, but it is him that heals.
Kwa alipomaliza nikaomba mpaka nasikia ndani hapa imetosha. Mimi nataka kuonekana wa kiroho. Baba, ulivyoniambia kwa jina la Yesu. Bebe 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 bebe.
So, and I kept
Bado mwili unasumbuaga huu.
and I continued praying, and the Lord was telling me it's done, but I kept going because I wanted to show how spiritual I am.
Nikasikia inatosha.
And I had it enough.
Nikitaka kuendelea nasikia hiyo kitu kama nahukumiwa.
And as I wanted to continue, I felt like I was being rebuked.
Niliposema amen,
When I said amen,
kaona binti akaanza kuzungusha kichwa.
and I saw that she started turning her head.
Maana yuko uchi.
She was naked.
Amejichafua na choo.
She had dirtified herself.
Baada akaanza kusema niko wapi?
And she started asking, where am I?
Mama yake akapiga kelele sana.
And her mother screamed.
Ndio mara ya kwanza naona muujiza wazi.
That is what the first time I saw a miracle live.
Ukitoka hapa kuna kitu naenda kuona wazi.
When you live here, there is something you're going to see live.
Na hicho takachokiona wazi,
And that thing that you see live,
ujue Mungu amekuridhia.
don't know that God has given it to you.
Usije ukanitazama mimi, mtazame Mungu na kumshupukia.
Don't look at me and look at God and deal with it.
Watu wengi wamekosea.
There are many people that have messed up.
Mungu anapotumia watumishi wake na Mungu akatokezea, wanamuinua mtumishi zaidi kuliko Mungu aliye ndani ya huyo mtumishi.
When God uses his people and God reveals himself, they uplift the servant of God more than the God that is in that servant of God.
Mungu anakwenda kufanya jambo
God is going to do something.
na kuomba mtumishi wa Mungu
I am requesting you, the servant of God,
umuinue Mungu na kuomboleza ukimwambia ni wewe, na hicho ilikuwa ni chombo chako, ila ni wewe.
lift God and mourn in your heart and tell him, it is you, I was just your vessel.
Ndipo utaona atakuja, hata kama ni kwa ndoto, atakutokea na kukuambia yapasayo, maana umetambua.
And that is when he's going to appear to you even in a dream, because you have understood what you needed to do.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na kutoka hapo nikaenda Dar es Salaam, maana yule mama akaja akaniambia, nimeambiwa nikupe hii bahasha.
And from there I went to Dar es Salaam because the woman came and told me that I've been told to give you this envelope.
Na hiyo bahasha nilipopewa, Mungu akaniambia hiyo ni nauli, nenda Dar es Salaam.
And when I was given that bahasha, when I was given that envelope, God told me that is the fare, go to Dar es Salaam.
Wale watu wakasema sisi tutata, kwa sababu hiyo maana Mungu alimwambia mtumishi wangu namtuma Dar es Salaam.
Because God told her that I am sending my servant to Dar es Salaam,
Mimi sikumwambia naenda Dar es Salaam.
I did not tell her I'm going to Dar es Salaam.
Lakini akaja na bahasha kesho yake anasema Mungu ameniambia nikuletee. Nikamwambia hapana, huyo mtu nimemwombea, sikuambiwa niwe napokea hela, nimekataliwa. Anasema mimi ndio nimeambiwa wewe unaenda Dar es Salaam.
Because after I prayed, she came with the envelope, but I told her, no, I can't take it because I was not told to receive money, but she said, no, I have been told to bring this money because you're going to Dar es Salaam.
Kwa hiyo kila siku asubuhi
So therefore, every morning,
ile familia ikajicommit, maana alikuwa ni daktari.
that family committed themselves because she was a doctor.
Akaniambia Mungu amesema
And she told me that God has said,
mke wako kila siku tampa shilingi 500
your wife, every day you're going to give her 500 shillings because you're not going to be here for a long time.
kwa sababu wewe hautakuwepo muda mrefu, mimi sijui. Unaona Mungu anavyofanya kazi yake?
You see how God works?
Kabidi tumtukuze Mungu sana, maana kipindi mke wangu ni mjamzito.
And we praised God a lot because that time my wife was pregnant.
Kwa hiyo nikaenda Dar es Salaam kufunga siku 14 bila kula wala kunywa.
And I went and fasted for 14 days without eating or drinking.
Ilikuwa ni kitu kigumu sana.
It was a very difficult thing.
Shetani alijaribu kunishambulia, lakini Mungu alinisaidia.
The devil tried to afflict me, but God helped me.
Nilifika Dar es Salaam
I got to Dar es Salaam
na nikafika mpaka kile kituo ambacho Mungu alitaka,
and I went to where God wanted me to go because I was asking around until I got there.
maana alikuwa anaulizia mpaka nikafika. Nilipofika mchungaji akanikataa.
When I got there, the pastor rejected me.
Akasema hapa ni Dar es Salaam, ni joto, sisi tukitaka kufunga tunaendaga Morogoro ama sehemu zingine kama Arusha. Sasa leo nakuja huku, Mungu gani amekuambia? Namba 2, si Mungu hajaniambia mimi nikupokee.
He told me, this place is very hot. When we want to fast, we go to Morogoro, to Arusha, and that is the first thing. And the second thing, God has not told me to receive you.
Saa hiyo nimekonda, yamebaki masikio. Masikio huwa hayakondi.
And that time I had gotten so skinny, its ears that you could see.
Lakini sasa ni jioni
But it was in the evening.
na nimefikia hapo kanisani.
And I had just arrived at the church.
Lakini mwisho kulikuwa na mashemasi wanasema walikuwa na mkesha wao.
But later there are some people who were there for a kesha.
Tena akasema yule sijui ndio mzee wake alikuja akasema yule kijana alisemaga naye Mungu amemwambia, si alikuja akaiba hapa.
And then he said, is that person that said that God spoke to him, did he not come and sing here?
Wakawa wanakumbushana.
And they started reminding one another.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, na wewe usije ukawa mwizi hapa.
So in other words, don't be a thief here.
Mwisho akaniambia barua iko wapi ya mchungaji wako?
And he asked me, where is the letter from your pastor?
Kaambia ameniambia tu nenda, lakini hajanipa barua. Sema unaona uasi huu?
I told him that he allowed me to go, but he didn't give me a letter. And he said, you see this, the lies here?
Mwaka 2000 hatukuwa na simu.
In 2000, we didn't have a phone.
Lakini wako watu walikuwa na simu zao zile ndefu, nakumbuka zile ndefu.
But there are people who had those long phones.
Na zingine zikaja zinakaa kama zinakupa hapo. Zinaitwa Siemens.
And some of them had like antennas.
Ina kama kante na kama kana namna hii.
Yes, they had antennas.
Lakini mtu aliyekuwa na hiyo simu ni tajiri kweli kweli.
But the person who had that phone was very rich.
Hata akitoa watu wanamwangalia mara mbili mbili.
Even when they take it out, somebody will look at him again and again.
Lakini ninyi huku mlikuwa mnaendelea tu bwana, zilikuwepo simu.
But here on this side of the world, you guys and phones.
Kwa hiyo yule mchungaji alikuwa na halali kwa sababu Mungu hakumtaarifu kwamba mimi naenda.
Therefore, that pastor was right because God had not spoken to him that I was going.
Lakini ndio Mungu alinielekeza.
But God had directed me.
Kwa hiyo ikabidi niwe mpole.
So I had to be patient.
Mwisho akasema, kwa kuwa vijana wangu wanamkesha hapa
And finally he said, because my sons have a kesha here and it's very late,
na sasa hivi ni usiku, utalala hapo, lakini saa 12 nisikuone hapa.
you're going to sleep there, but by 6 I should not find you here.
Nikaitiwa mashemasi wawili,
I was given to ushers.
nikamwambia huyu akae pale kwenye kona pale, muhakikishe nyie mnaokesha, muhakikishe mnabaki naye mpaka asubuhi, nyie mkesho kienda mbaki naye, ila asubuhi saa 12 kasoro mumuondoe nisimuone hapa.
He told them that he is going to stay in that corner, but by 6, make sure he has left. I should not find him here.
Ukijaribu kufuatilia huo shuhuda ni wa kweli.
If you try to follow that testimony, it's a true testimony.
Nilikuwa Dar es Salaam maeneo ya Tegeta.
I was in Dar es Salaam, the Tegeta area.
Na ukitoka Tegeta unapanda juu kama unaenda kiwanda cha simenti, hapo chini wanaitaga Magengeni.
Chini yake kidogo hapo kuna kanisa la TAG.
And if you go, there is a cement factory there. And if you go down a little bit, you find the TAG church.
Kwa hiyo mtumishi yuko mpaka leo.
That pastor is there until today.
Ila ni mtu mzima sana sasa hivi.
But now he's an old person.
Na ilikuwa kanisa la kisasa maana ilikuwa limejengwa kwa chuma kipindi hicho.
It was a new church because those days it was built with metal.
Na lina washirika wengi tu.
And they had many, many, many members.
Kwa hiyo nikahifadhiwa kwa namna hiyo.
So that is how I was kept
Usiku.
at night.
Kwa sababu nimeenda ndio mara ya kwanza joto, sijawahi kwenda Dar es Salaam joto, napata shida. Nilifikiri nikifika nitapokelewa bishop, alafu nipewe chakula nile, nikishakula ninywe na maji nioge, alafu nianze kusema Mungu sasa najiweka wakfu siku 14, kwa hiyo hapa ndio lakini nilivyoenda ikawa sivyo ilivyo.
I thought when I get there, I'll be received, I'll be fed, and then I'll commit myself now to fast. But things were different.
Na pesa sina, imebaki shilingi 150 mfukoni.
And I didn't have money. I was only remaining with 100 shillings in the pocket.
Kutoka Tegeta haiwezi kukufikisha Ubungo,
And from Tegeta, you cannot go to Ubungo with that fare, which is the main bus stage.
ambao ni kituo kikuu cha mabasi. Kama ni wewe ungefanyaje?
If it was you, what would you do?
Na huna simu ya kuwataarifu watu nyumbani.
And you don't even have a phone to notify people back at home.
Pasta wangu hakuwa bado na simu ya angalau labda angecommunicate na pasta mwingine ili aambie bwana mimi nimemruhusu tu hata kama hamna barua.
My pastor didn't have a phone. Maybe if he did, he would have communicated with them that I allowed him even if he doesn't have a letter.
Lakini nilikuwa pamoja na Mungu.
But I was together with God. Amen.
Na naomba ukawe pamoja na Mungu.
I pray that you be together with God.
Hautapata hasara.
You will not get a loss.
Hata kama umefika mwisho, utakuwa ndio mwanzo wa ufufuo wako.
Amen. Even if you've gotten to the end, that will be the beginning of your resurrection.
Nikalala hapo.
I slept there.
Nilikunywa tu maji.
I only drank water.
Na ni joto.
And it was very hot.
Na kuna mbu.
And there were mosquitoes.
Unahangaika nini? Kwa sababu Mungu amesema.
Why are you getting troubled? But because God has spoken.
Ilipofika saa 8 ya usiku,
At 2 a.m.,
maana nimechoka
because I was tired
na hakuna hata tandiko, nikaenda kukaa tu hapo
and there was nothing, I just sat there.
kwenye kona naangaliwa. Watu wanakesha alafu naangaliwa huku.
At the corner, people were doing prayer, but I was being watched.
Kufanya hivi nikalala maana nimechoka.
And I slept very tired.
Wamemaliza mkesha, watu wanaondoka, wanafikiri huyu jamaa yuko hai au kumbe nimechoka.
And they were done with the kesha, and they were leaving, and they wondered if I was dead. But it's because I was very tired.
Kila nikifikiria
And every time when I think about that,
machozi huwa yananitoka hata sasa.
I cry even now.
Nikamwambia Mungu, usingenisaidia isingewezekana kabisa.
And I told God, if you didn't help me, it would not have been possible.
Hakuna kitu kibaya kama kukataliwa.
There is nothing as bad as being rejected.
Unaweza ukatamani kuona washirika kwa wachungaji wengine, na wewe una mafundisho mazuri lakini hawakutaki.
You might want to see members like in other ministries, but you have good teachings, but the people don't like you.
Usiwatafute washirika kwa akili ya kibinadamu, mtafute Mungu mwenye washirika.
Don't look for members through the human understanding. Look for God that owns those members.
Hawa walevi naye waona, hawa watu wa dini tofauti tofauti ni mali ya Mungu. Wewe jipange na Mungu alivyokuita, utaona atakachofanya.
All these people, drunkards, and the people who see they belong to God. Position yourself with God and you see the results.
Usitafute fedha mpaka ukawa conman wa kudanganya watu. Mtafute Mungu mwenye fedha, atakuletea fedha.
Don't look for money until you start stealing from people. Look for God and you find the money. Amen.
Unanielewa tunasema? Ikifika saa 8 ya usiku,
At 2 a.m.,
nimebakiwa na wale mashemasi mawili pale ndani hiyo church.
I was left with the two ushers in that church.
Na mimi nimelala hapo nang'atwa na mbu.
And I was sleeping there being beaten by mosquitoes.
Lakini Mungu yuko pamoja na mimi.
But God was together with me.
Ghafla nikaona mlango umepigwa kule, ule mlango mdogo ambaye mchungaji anaingiaga kule.
And suddenly I saw the door that the pastor came through.
Anaita wale watumishi wake.
He was calling his ushers.
Maana mtu anavunja vitu, anasukuma vitu. Nikasema nani huyo?
And there was, he was pushing things, and I was wondering, who is that?
Nikafikiri labda tumevamiwa.
I thought maybe somebody had attacked us.
Lakini nikasikia sauti ya huyo mchungaji.
And then I heard the voice of that pastor.
Ulisikiaje? Maana mimi nilikuwa sijui sauti yake vizuri, lakini nilimsikia jioni wakati amanipa haya masharti.
I heard his voice in the evening when he was giving me the instructions.
Alafu wale mashemasi wake wanaambia ndio, ndio pastor, ndio, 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 ndio bado yuko. Anasema huyo kijana yuko wapi?
And the ushers were saying, yes, Pastor.
Huyo yuko wapi?
He was asking, where is that boy?
Nikainuka pole pole.
And I stood up slowly.
Nikasema kama mbaya iwe mbaya.
And I said, if things are getting bad, let them be bad.
Nikainuka pole pole.
I stood up slowly.
Kwa nimelala kwenye kona.
I was sleeping at the corner.
Yuko wapi huyo kijana?
Where is that young man?
Akasema kama unataka kunifukuza usiku huu,
And I said, if you want to chase me away this day, late in the night, I am not going to leave.
siondoki. Siondoki. Siondoki.
I am not going to leave.
Kama watanipeleka polisi
If they are going to take me to police, that will be fine.
itakuwa sawa, maana kule nitajieleza.
Because I'm going to explain myself there.
Lakini kama wananifukuza,
But if they are going to kick me out,
utanyofoa mguu, utabaki na wewe hapa.
you're going to live with the leg, but I'll be left here.
Sasa utafanyaje kwa watu?
So what are you going to do?
Na ameshajiweka wakfu siku 14 na hata sielewi kesho naondoka naelekea, naambia Mungu nimeanza kama ulivyoniambia.
And I have already committed myself for 14 days, and I don't know where to go tomorrow, but I told God I have started as you told me.
Yule baba ni mtu mzima, akaja pa, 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 pa.
And that he was an older guy, and he came, and the lights were on.
Taa zimewaka za kanisa. Aliponikaribia kaona akaanza kuwa mpole.
And when he came closer, he started being calm.
Akaniambia, kijana wangu, naomba unisamehe.
And he told me, my son, please forgive me.
Kumbe Mungu amekuleta hapa.
So God brought you here.
Na Mungu ameniambia nikikukataa atanikataa.
And God has told me, if I reject you, he is going to reject me.
Unajua na wewe unajua.
You know,
Cha kwanza nilivuta pumzi, sijui ilitoka.
I just took a deep breath.
Sikuamini maneno ananiambia.
I did not believe the words he was telling me.
Ndipo akaniambia,
And then he told me,
twende kijana wangu.
let's go, my son.
Kawaambia huyu ni mtumishi wa Mungu.
And he told them, this is a servant of God.
Nikasema wewe jioni tu ulikuwa unanifokea, hata hamjanipa hata chochote.
And I was, in the evening, you were just shouting at me and you've not even given me anything.
Nikajaribu kukatakata, naambia mwanangu twende.
I tried to refuse.
Twende mwanangu.
He was like, my son, let's go, let's go, please.
Nikamwambia unanipeleka wapi?
And I asked, where are you taking me?
Nikamwambia nakupeleka ofisini kwangu.
He
Akaniambia wewe ulisema hapa saa yote kipindi vina nani, mimi ningojea asubuhi niondoke. Akaniambia hayo acha, twende, Mungu ameingilia.
told me he's taking me to the office, and he told me, leave all those things I had said. God has intervened.
Kila kitu kilichokuwa kigumu kwako Mungu anakwenda kuingilia kati.
Everything that was difficult to you, God is going to intervene. Amen.
Akanipeleka ofisini.
And he took me to the office, pastor's office,
Ofisi ya pastor. Ofisi ya kisasa.
a modern office.
Nikaingizwa hapo.
I got in,
Pastor akaahirisha kila kitu, ananiambia utakaa hapa. Mimi ndio nitakuwa nakuja kukuangalia kila baada ya siku 3 nakuja kukuangalia.
but the pastor moved everything, and he said, you'd be checking on me every 3 days.
Mungu anakujaga dakika ya mwisho.
God comes the last minute.
Hata kama umeteseka my friend, umepata shida, Mungu amekuja na tangaza mambo haya na kuambia mifupa yako inatiwa nguvu na kwenda kuona kitu fulani.
Amen. Even if you have struggled, God has come, and I'm declaring that you're going to see something new. Amen.
Toka hapo kwa kufupisha, ndipo Mungu alipokuja kunitia mafuta.
From there, in shortly, that is where God anointed me.
Kuna kuhamishwa kwenye ulimwengu wa roho.
If there is being moved in the spiritual world, on the 12th day,
Siku ya 12 inaamkia siku ya 13,
waking up to the 13th day,
nikiwa kama roho yangu inataka kuachana na mwili.
I felt like my spirit was going to leave my body.
Hauwezi kwenda haja ndogo wala haja kubwa.
You cannot go for short call or even long call.
Mwili wangu umechoka.
My body was tired.
Lakini nikianza kuomba ninaona na nguvu kama sasa ninavyoomba hapa.
But when I start praying, I would feel very energetic.
Nikiacha kuomba naona kama roho yangu inaachana na mwili.
But if I stop praying, I would feel like my spirit was leaving my body.
Maana siku ile ya saba joto lilihamia kwenye mwili wangu.
Because on the seventh day, the heat now was in my body.
Kwa hiyo nikawa sisweti tena.
So I was not sweating anymore.
Kutoka hapo ufahamu wangu kumbe ukachanganyikiwa kwa sababu ya lile joto,
From there, my understanding was mixed up because of the heat.
kwa sababu hujatumia kitu chochote.
Because you have not eaten anything.
Maana yule baba alinifuata akaniambia, tumia hata maji basi mwanangu, hata maji na uji kidogo, yani kama maji tu.
Because that servant followed me and told me, my son, just take something little, even if it's water or porridge.
Nikamwambia Mungu aliniambia nisionje chochote kwa siku 14.
And I told him that God told me not to taste anything for 14 days.
Na kwa sababu Mungu alimtokea akaamini.
And because God appeared to him, he believed.
Siku ya saba hata yeye mwenyewe alipokuwa anakuja ofisini kuja kuniona,
On the seventh day, even him, when he was coming to see me in the office, listen to me, servants of God.
nisikilize watumishi wa Mungu. Ni rahisi sana watu kutaka kuhubiri na wakati mwingine kuandaliwa wanakataa.
It is very easy for people to want to preach, but they refuse to be prepared.
Nataka nikwambie Mungu yuko tayari kukuandaa kwenda viwango vya juu sana.
I want to tell you that God is ready to prepare you to go to higher levels.
Na hakuna kitu chochote kitakachoweza kukuzuia Mungu akikuridhia.
And nothing will stop you if God gives that inheritance to you.
Maana Mungu wetu haangalii jinsia ya kiume wala ya kike. Maana Mungu ni roho na wamtumikiao inapasa kumtumikia katika roho.
Because God does not care about male or female, because God is a spirit and those that serve him must serve him in spirit and truth.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo nilikuwa namuona anakuja kuniona siku ile ya sita.
And therefore, I saw him coming to see me on the sixth day.
Namuona pastor anakuja ofisini kuniona.
I saw pastor coming to see me.
Anafungua mlango hivi.
He opens the door
Maana peke yake ndio alikuwa anakuja kuniona.
because he's the only one that was coming to see me.
Nikimwangalia hivi naona kama watu wako 6, 7, 8. Kumbe ni yeye peke yake.
I looked at him and I would feel as if there are six people, but he was just all by himself.
Kumbe ile joto limehamia ndani na linavuruga ufahamu wangu.
That heat was messing up with me.
Na wakati huo niko natii amri ya Mungu, lakini unapita kwenye kichwa kipindi.
But that time I was obeying God, but going through a hard time.
Na Mungu saa ingine anaangalia, anaona kama nitaahirisha.
And God was looking at me and thinking maybe I'll postpone it.
Na yule baba alikuwa anashangaa kijana huyu anaendeleaje wakati hapa ni joto kali mwezi wa Januari, mnajua.
And this pastor was wondering, how is this young man doing it? And it was in January, very hot.
Haleluya.
Hallelujah.
Na baada huyo baba kuondoka kesho yake
And after that, servant of God left the following day, because you can't sleep.
ilikuwa maana huwezi kulala. Usingizi unakujaga ukiwa umekula na kushiba.
Sleep only comes if you're full.
Ukiwa umekula,
When you're full.
mtuandalie chakula saa hizi tule tushibe kabisa, nataka nilale, niliteseka sana, nilale we. Nimwambie Bwana we nilinde, niko hapa nimemaliza zamu hii, hebu nilinde tu.
Amen. Prepare for us food so that we can eat and rest and tell God that we are here, just protect us now.
Si unaona na kakitambi kidogo, si unaona sasa?
You see, I am blessed.
Mwambie mwenzako Mungu yupo.
Amen. Tell your neighbor, God is alive. Amen. Amen. God lives. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa
Now,
Mungu akanisaidia.
God helped me.
Niliona alishuka.
I saw he came down.
Ndio mara ya kwanza naona maono ya waziwazi kama Musa alivyokuwa anaona kijiti kinawaka lakini hakiteketei.
That is the first time I saw a real vision, just like Moses saw the burning bush that was not actually burning.
Kristo alikuwa anajifunua kwangu lakini kwenye ndoto.
Christ was revealing himself to me, but in dreams.
Lakini siku hiyo ya maombi nilimuona alishuka, naona hivi lakini kumbe naona katika roho.
But that day he appeared to me. I was looking at him, but I was seeing it in the spirit.
Mungu akikutokea utajua huyu ni Mungu. Akitoka Roho Mtakatifu akikutokea utajua huyu ni Roho Mtakatifu. Akikutokea Yesu Kristo utajua huyu ni mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu umeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu.
When God appears to you, you will know this is God. And if the Holy Spirit appears, you know that is the Holy Spirit and Jesus the same, because you're created in the image of God.
Petro, Yakobo na Yohana
Peter, John, and James,
walipanda kule mlima, karibu mlima ule ambao unaitwa mlima wa Mizeituni
they went to Mount Olives in Israel.
kule Israeli. Wakati wakiwa huko, Yesu alijitenga kiasi cha kutupa jiwe,
While they were there, Jesus was a throw stone away, and he was praying.
akawa naomba. Akina Petro walipoangalia wakaona wako watatu.
And when Peter looked at him, they saw three people.
Yesu ametokewa na Elia, ametokewa na Musa.
And Elijah and Moses had appeared to Jesus.
Walijuaje na wakati wale watu ni wa zamani sana na hakukuwa na picha?
How did they know when? And these people were from a long time ago, and they didn't even have pictures.
Mungu akikutokea utajua huyu ni Mungu.
When God appears to you, you will know that this is God.
Shetani akikutokea utajua huyu ni shetani.
When the devil appears to you, you will know that this is the devil.
Una kitu cha thamani sana.
You have a very precious thing.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa kumalizia,
While finishing up,
aliponitokea ilikuwa saa 12 kwa masaa ya Afrika.
when he appeared to me, it was at 6 in the evening African time.
Hakunisemesha,
He didn't speak to me,
lakini hakukanyaga chini.
but he did not step on the ground.
Mimi nimelala kama hapa, nimekaa nimejiegesha hivi,
I was sitting, lying down, supporting myself, and he was in front of me.
akasimama mbele yangu. Akasimama mbele yangu.
He was in front of me.
Akanitazama.
And he looked at me.
Akaniita Elibariki.
And he called me Elibariki.
Ile naitika, nikaona na glasi ya maji.
While I was answering, and I saw he had a glass of water.
Ananipa kwa huruma.
And he was giving me in with mercy.
Na huruma hiyo sijawahi kuona kwa mwanadamu yeyote.
And that mercy, I have not seen it in any human being.
Ni uungu wa ajabu sana.
It is a very strange thing.
Ndio maana akafa msalabani kwa ajili ya wanadamu.
And that is why he died on the cross. Because of men.
Wanadamu wanashindwa kuelewa tu.
Men, they just fail to understand.
Mungu ana upendo kuliko kitu chochote kile.
God has so much love more than anything else.
Akanyosha ile glasi.
And he stretched that glass.
Na nilipoangalia niliona kuna maji yako nusu.
And when I looked at it, I saw it was half full.
Wakati ananipa,
And while he was giving it to me,
ghafla ikaongezeka kama damu fresh.
it got added more like fresh blood.
Alafu ikajaa kikombe.
And it was full cup.
Ile damu naona inachemka namna kama centigrade 100.
And I was seeing that blood, it looked like it was boiling like 100 degrees Celsius.
Alafu nasema sasa atanipa hii nitakunywaje, mbona ya moto?
And I was wondering, he's giving me this, how will I drink this? It's hot.
Wakati naishika najiuliza hivyo,
When I was asking myself that,
nilijua ni Kristo kwa sababu niliona alama kwenye mguu wake wa msumari.
I knew it was Christ because I saw the marks on his feet.
Lakini nikimtaka kumtazama sura kwa kukamilisha, naona macho yangu kama yanakufa.
But while I wanted to look at his face to get the whole picture, I could not see because it was too bright.
Anang'aa sana. Ni utukufu wa ajabu.
It is such an amazing glory.
Niliposhika ile glasi akaniambia,
When I took that glass, he told me
hii ni damu yangu iliyomwagika msalabani na haya ndiyo maji yaliyotoka kwenye ubavu wangu. Anasema kunywa.
this is the blood that came upon that.
Na nilipokunywa,
And when I drank it, what happened?
kilichotokea, ile nafanya kumpa glasi namna hii,
While I was giving back that glass, he looked at me with mercy again.
akaniangalia kwa huruma tena, akafanya ishara ya kupokea ile glasi, akapotea.
And he received that glass and disappeared.
Kutoka hapo
From there,
nilikuwa naona mambo ya ajabu sana.
I would see strange things.
Nakumbuka wamama walikuja kanisani kwenye vipindi vyao.
I remember women came to the church for their own meetings.
Mimi niko ofisini, ninaomba, ninaona mapepo yanayotoka baharini.
I was in the office. I was praying. And I would see the demons that are coming from the ocean.
Maana Dar es Salaam bandari ya Hindi iko karibu.
Because in Dar es Salaam, the port, the Indian Ocean port is close by.
Naona mapepo yanayotumwa kwenda kuharibu makanisa.
And I would see the demons that were being sent to mess up with the churches.
Wakati naomba,
While I was praying,
nikiacha kuomba kama roho yangu inataka kutenga.
when I stopped praying, I felt like my spirit was leaving my body.
Yule baba akaja polepole akafungua mlango akakuta naomba.
The pastor came slowly and found I was praying.
Nikaona ananipiga piga bega namna hii.
And he patted my shoulder.
Nikasema kuna nini?
And I asked myself, what is happening?
Akaniambia Mungu akubariki mwanangu.
And he told me, God bless you, my son.
Akafungua mlango wa kuingia kule kanisani.
He opened the door that led to the church.
Kumbe mimi naomba huku watu wanajazwa na Roho Mtakatifu, wamama wameacha vipindi vyao wamejaa na Roho Mtakatifu.
Oh, I was praying, but people were being filled by the Holy Spirit inside the sanctuary.
Nataka niseme,
I am trying to say,
ndipo Mungu alipoanza kunitia mafuta
that is when God started anointing me
na kufanya agano na mimi.
and making a covenant with me.
Ndipo alipoondoa tamaa ya pesa akanipa sauti yake.
That is when he removed the desire for money and he put in his spirit.
Kumbe kuna Biblia inaposema huwezi kuwatumikia mabwana wawili, nilikuwa sikuelewa.
When the Bible says you can't serve two masters, I did not understand.
Unaweza unakawa na Mungu pesa,
You can have the money that is God, and it has killed many ministries.
na imeua sana huduma za watu. Kwa hiyo Mungu akanitokea
And so God appeared to me.
akaniita. Hiyo ilikuwa mara ya pili wakati ananivika vazi la utumishi.
And that was the second time when he was anointing me with ministry work.
Ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana.
The spiritual world is a very interesting world.
Mamlaka ambayo Mungu anaenda kukupa au kiwango anachokupa sio kitu cha siri, hata kama manabii watatabiri, lakini Mungu mwenyewe atajitokeza kwako we uone kitu ambacho amekifanya.
The things that God is going to anoint you and do, it is no secret. Even if the angels are going to see, God will reveal it to you.
Ndipo siku hiyo nakumbuka
And that day I remember,
nilikuwa na pesa, kumbe mkononi mwangu nimeshika fedha 500.
I had money. I was holding 500.
Na mimi nilikuwa napenda pesa bwana.
And I loved money.
Mambo ya mission town, napenda pesa mimi.
I loved those tricks to get the money.
Maana Biblia inasema pesa ni jawabu la mambo yote.
Because the Bible says that money answers all things.
Lakini unasema maandiko wakati hiyo hujapewa na Mungu.
But you're reading the scriptures that time you've not been given by God.
Kwa hiyo akanitokea
And so he appeared to me.
miaka ya nyuma, mnakumbuka kuna kuwaga na redio ndogo zile kama za mita bendi 12, lakini kadogo hivi kana area ndefu zito.
Those earlier years, you remember there was those radios that had like 12 wave bands, and it had a long antenna.
Kwa hiyo akaniambia nipe hiyo fedha.
And he told me, give me that money.
Tena ile noti ambayo ya Tanzania kule ambayo ndani yake unaiona kama imechorwa kanyoka.
You know that note that,
Kama zile za kwenye matabibu au hospitali, mnaonaga hospitali za alama ya nyoka.
you know that note that has the sign of a snake on it.
Kwa hiyo akaniambia nipe, nikampa.
And he told me, give it to me.
Nilipompa ile noti akanihurumia sana.
And when I gave him the note, he really had mercy on me.
Akanipa ile redio ya mita bendi 12.
And he gave me that radio with 12 wave bands.
Na akaniambia, tangu sasa nimekupa sauti yangu.
And he told me, from now, I have given you my voice.
Nimekuondolea tamaa ya dunia na pesa.
I have taken away the desire of the world and the desire for money.
Maandiko akaniambia, hautatafuta pesa, pesa zitakuja kwako,
And he told me, you will not look for money. Money will come after you.
kwa sababu utatembea na sauti yangu.
You're going to walk with my voice.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana nikasema kila mtu mahali popote Mungu aliponituma, iwe ni vijijini, iwe ni kwa boma la mtu, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye mikutano, nataka niseme kile Mungu anachonipa na ukakishika kitabadilisha hatima ya maisha yako.
And that's why I say, that is why I say, wherever God sent me, wherever it is, whatever I say, if you take it, it's going to change your life.
Nilianza na kanisa la maskini sana
I started with a very poor church
ambaye hakuna mtu anayelitamani.
that nobody would desire it.
Mimi nilikuwa na baiskeli,
I had only a bicycle.
na mtu yote akija na baiskeli tunaona tajiri amekuja kanisani.
And if anybody came with a bicycle, we felt that that is a rich person.
Siku ya Jumapili tunapata shilingi 700
On Sundays, we would get 700 Tanzanian shillings, as offering.
kama sadaka. Lakini Mungu akanifundisha na kunichenjia maisha yangu.
But God taught me and changed my life.
Na Mungu akaniambia kwa sababu mimi nitakuwa mdhamini wa huduma yako.
And because God told me I am the one that will keep your ministry, I thank God that God uses people.
Namshukuru Mungu. Mungu anatumiaga watu. Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Mungu anaweza akakuinulia mtu na akamtumia ikawa baraka.
God can leave somebody and use him so that he becomes a blessing.
Lakini kwangu haikuwa hivyo.
But for me, it was not like that.
Bwana alinitokea ananiambia nitakuwa mdhamini wako.
But God appeared to me and told me is the one who will become the blessing, that will become a blessing in your ministry.
Mdhamini wa huduma yako. Kutoka hapo Mungu akaanza kunipima kama alivyosema mwanzo, ukiwa mnyenyekevu Mungu atakuletea pia wasaidizi wenye uhitaji, sorry, maskini wenye uhitaji.
From there, God started testing me. God started testing me because, like I said in the beginning, that God will bring people that are needy.
Kwa hiyo naletewa wale wabibi, wale watu maskini kabisa, ndio kanisa.
I would be brought people who are very poor, the older people, people who have nothing.
Na tukitoka kanisani Jumapili,
And when we leave church on Sunday, the church we were borrowing the space.
kanisa lenyewe tumeazima, nyumbani kwangu naye tumeazima, tunakodisha,
And at home also we were renting.
na nadaiwa kodi zaidi ya miezi mitatu minne.
And I had a debt of about 3 months worth of rent.
Hakuna mshirika mwenye nafuu ambaye anaweza kusema tumsaidie pastor kulipa.
There was nobody who had resources to say, let's help pastor to pay the rent.
Wakitoka hapo,
When they lived there,
wengine ni wabibi, wengine vijana maskini.
some of them, they were old people, poor people.
Nikamwambia mbarikiwe, mwende nyumbani.
And I would tell them, God bless you, go home.
Wako sijui 7, sijui 5.
They're about 5 or 7.
Kasema sisi hatuendi nyumbani.
And they said, we are not going home.
Si naenda kwanza kwa mchungaji yetu.
So we are first going to go to a pastor's house.
Mke wangu saa hiyo ananyonyesha na mtoto mdogo.
And my wife at that time was breastfeeding. She had a small baby.
Sasa naanza kufikiri, sasa wakienda nyumbani watakula nini?
So I would think, if they come home, what are they going to eat?
Wana upendo.
They had love.
Sisi haiachi mchungaji yetu na kwenda nyumbani.
We are not going to leave our pastor. We are going home.
Wakafika nyumbani,
And they'll come home.
hatuna kitu cha kula.
We don't have anything to eat.
Mzee wa kanisa ambaye sasa hivi ni mchungaji
An elder in church who is now a pastor,
akasema, bwana, mimi naona hivi, tuchukue hii sadaka kidogo, hizi sadaka kidogo tununue unga.
and he said, this is what I think. Take a little bit of this offering, let's buy flour.
Wakanunua unga, wakapika, hawaondoki.
They bought flour, cooked, and they were not leaving.
Ugali unapakaliwa hapo na mboga majani,
Ugali was there and vegetables.
wanakaa, hawakatai hata kula.
They were there. They didn't even refuse to eat.
Unajua saa ingine unaweza kumwambia mtu karibu na akasema endeleeni tu, lakini wale hawakatai.
Sometimes you can tell someone, welcome for food, and they say, no, I'm okay. But they did not do that.
Rohoni naniambia si wakatae tu, lakini hawakatai.
In their heart, I'm telling myself they need to refuse it, but they were not doing that.
Mimi Mungu amenifundisha mahali pagumu sana. Sijui wewe ni mzuri, wewe una shida. Mimi nilikuwa yani naona usile jamani, si uache kula nile na watoto wangu.
God has taught me in a very difficult way. And I would think, can't you just say no so that I can eat with my children?
Sijui kama mtampenda tena Sumbe huyu, ana shida huyu.
I don't know if you love this Sumbe has problems.
Ni moja ya maaskofu ambao wanajifunuaga mahali Mungu askofu mmoja akaniambia hivi, heshima ambao umefika usiongee tena hivi, shuhuda unaacha. Nikamwambia wewe simama ya kwako, mimi nitasema mahali Mungu amenitoaga.
Amen. One bishop told me that now the anointing you have, you should not be giving these testimonies. I told him, stay on your lane, I'll keep my own lane.
Kwa hiyo wanakula,
Amen. You are eating.
lakini kwa tunakula hivi,
We were eating.
mama anamwaga ugali kwenye tray hapo
You would put the ugali on a tray
na mboga, watoto wangu wako hapo
and the vegetables. My children would be here, and my wife is breastfeeding, and they're surrounding the food.
na mama ananyonyesha na wao wamezunguka hapo. Tunabariki chakula, tunaanza kula.
We would bless the food and start eating.
Kimega namna, kumbuka mimi nimesimama madhabahuni muda mrefu na hubiri.
Remember, I've been standing on the pulpit for a long time and preaching.
Nikimega tonge ya kwanza naona kama nikirudia itakuwa imeisha.
After getting the first bite, I think by the time I come back again, it's out.
Kwa hiyo mara ya pili na mega kubwa kidogo.
So the second time I would get a bigger bite.
Ya kwanza napeleka kavu kavu.
The first one I would eat without vegetables.
Ya pili napeleka kwenye mboga na ingine namalizia.
And the second one I would get the vegetables. And the third one I would finish.
Kuangalia imeisha.
And by the time I look at it, it's out.
Ambia jamani tunashukuru imeisha.
I would say, we thank God it's out.
Wanaondoka. Anasema sasa si naenda.
Then after they take away the place, they say, now we are leaving.
Umesema ibada ni juma ngapi? Jumatano.
When did you say we have the service again?
Kaambia Jumatano.
And I say on Wednesday.
Tutakuja.
And they would say, we'll come back.
Hao wanaondoka.
They would leave.
Mama ananiambia mimi nanyonyesha.
And my wife would tell me, I am breastfeeding.
Mimi na njaa nitakula nini?
I am hungry. What am I going to eat?
Namwambia Mungu anaweza.
And I would tell her that God is able.
Sasa nitakula nini? Mimi mwenyewe nanyonyesha. Naambia mimi sijashiba kwa kweli. Unajua sasa. Ila tumshukuru Mungu.
She would tell me I'm breastfeeding, and I would tell her I'm also not full.
Biblia inaposema tunda la Roho ni
But when God says that the fruit of the Spirit
furaha, amani, upendo na uvumilivu.
is joy, patience, and peace and love.
Sio maneno mpaka upitie kwenye vitendo.
It is not words. You have to go through it.
Mungu akawasukuma wale watu upendo mpaka ilikuwa na rohoni na wakataa, japokuwa ni washirika wangu. Lakini anasema sasa ikifika Jumapili, Jumatano wametoka ibada, si naenda nyumbani. Nikamwambia nyumbani ilikuwa tunataka tutoke na mama tukanangela nani sokoni. Anasema si naenda kwanza na askofu wetu, mchungaji wetu nyumbani kwanza.
I would refuse them in their heart, and I would tell them we are going somewhere, but they say, no, we are going with the pastor home first.
Wewe ungefanyaje?
What would you do?
Na una watoto wadogo.
And you have young kids.
Kwa mama alikuwa amepika makande.
So my wife had made githeri, and it was a little bit more.
Angalau ilikuwa mengi kidogo. Nikamwambia mama nipakulia kwangu maana mimi nilikuwa madhabahuni nipakulia.
And I told my wife, give me my portion because I was preaching.
Usiku Mungu anaambia hiyo ni tabia ya uchoyo. Nikamwambia
And at night, God told me that that is the spirit of being mean.
sitarudia baba nisamehe.
And I told God, I will not repeat, forgive me.
Sasa walikuwa wanakuja Jumapili, wakawa wanakuja Jumatano, Ijumaa, Jumapili. Kumbe mimi ndio nashughulikiwa na Mungu, tunda la Roho likae la upendo badala.
They would come on Wednesday, on Friday, on Sunday. I did not know that God was putting the fruit of love inside of me.
Shule yangu ilipoisha, nikawapenda wale watu.
When my school was done, and I loved those people.
Nikamwambia Mungu kila Jumapili, Jumatano, Ijumaa wao wanakuja.
And I told God every Wednesday, Friday, Sunday, God, let them be coming.
Baada ya hapo wakawa wanakataa wenyewe. Twendeni, hawataki.
And after that, they did not want to come.
Sisi nawahi nyumbani, hawataki tena.
They would say that they want to go home quickly.
Nilipomaliza ile viwango, Mungu akaanza kunibariki.
When I finished that, God started blessing me.
Leo amesimama mbele yako, Mungu anaenda kuanza kukubariki.
Today, I'm standing in front of you. God is going to bless you. Amen.
Hebu sema amina.
Say amen.
Hebu sema amina.
Say amen. Amen.
Nataka niseme jambo.
I want to say something.
Unaweza ukanipa dakika 5.
Could you give me 5 minutes?
5 tu.
Amen.
Wamarekani watakiwa wakae muda mrefu. Nyie ni watu wa kisasa.
Amen. Amen.
Dakika 5.
5 minutes.
Lakini niseme tangu hapo Mungu akaanza kunibariki.
But I want to say, after that, God started blessing me.
Na kila anachonibariki saa nyingine anaambia hii usitumie, nimepitisha kwako, mpelekee fulani.
And he would tell me, this one, don't use it, take it to somebody.
Nikipata fedha naambia nenda mjengee mama yako nyumba.
He would give me money and tell me, go build for your mother.
Naambia nenda mjengee mama mkwe wako nyumba.
Go build for your mother-in-law.
Nikipata pesa naambia nenda mjengee mjane.
And he would give me money and tell me, go and build for that widow.
Ikawa kama fedha zinapita kwangu lakini zinaenda.
So money was coming through me but going somewhere else.
Mungu hawezi kukupa anointing yake mpaka akuhakikishe.
God cannot give you his anointing until he has tested you.
Vinginevyo utaharibu mioyo ya watu.
Because if he does that, you're going to mess up with the hearts of people.
Vinginevyo utaona wengine wanafaa, wengine hawafai.
And you're going to see some are worthy and some are unworthy.
Mungu akanipima.
And God tested me.
Nimenunulia watu wengi magari.
And I've bought many cars for many people.
Nimejengea nyumba watu wengi.
I bought houses for people.
Na Mungu akanikubali, akaniambia sasa nitakutajirisha.
And now God accepted me and told me, I'll make you wealthy.
Nataka nikwambia mimi ni mhubiri mtajiri kabisa.
And he'll make me a wealthy pastor. Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu amenifikisha hapa kwa sababu ya utii.
God has brought me here because of obedience.
Unaelewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Ni Mungu.
It is God.
Na kila mtu anajua historia yangu.
And everybody knows my testimony.
Na ndio maana wale waliokuwa maskini ndani ya kanisa leo ni matajiri.
And that is why those who are poor in the church, they are now rich.
Leo wana tuazi zao.
Today they have their own their car.
Leo wana biashara zao.
They have their businesses.
Leo watoto wao wamefanikiwa.
Today their children are blessed.
Adui alijaribu kuharibu mpaka watoto wangu.
The devil tried even to spoil my children.
Lakini sikuangalia watoto wangu, nilimwangalia Mungu aliyenipa watoto wangu.
But I did not look at the children, but I looked at God who gave me the children.
Na nilipogeuza macho yangu hivyo, nikasema kama ni aibu wacha iwe aibu, lakini nitakuangalia wewe Mungu ulionipa watoto.
And when I turned my eyes like that, I said, if it is shame, let shame come. I'll look at God who is the God of the children.
Niliposhinda huo mtihani, watoto wangu wamekaa salama leo wana miji yao.
When I won that battle, my children, they are staying well with their families.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand me. Amen. Amen.
Mimi sina injili ya kuiga.
I do not have the testimonies of copying.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio maana nasema nawashukuruni sana wa Amerika, hasa watumishi wa Mungu kwa mara ya kwanza kunipokea.
And that is why I say, I thank God for the servants of God in America for receiving me for the first time.
Na najua anga limetakasika.
And I know that the heavens have been sanctified.
Mtaona maono na utajua Mungu anakuambia nini.
You're going to see visions and you will know what God is speaking to you.
Utakapofanikiwa sana,
And when you're blessed so much,
moyo wako usigeuke.
let your heart not turn.
Moyo wako usitafute kuabudiwa.
Let your heart not seek to be worshipped.
Hata kama utafanya mambo makubwa, wewe ogopa, wacha watu waseme, wewe mwangalie Mungu aliye hai.
Even if you're used to do great things, be careful and look at God who has allowed you to do it.
Ndipo maisha yako kila wakati yatawishwa kama kijana mdogo.
And that is when your life, it will be renewed like a young child.
Kila kitu utakachokitaka duniani kitatokea.
Everything that you desire on the world will be given to you.
Umenielewa?
Do you understand me?
Bwana asante.
Thank you, Jesus.
Kitabu cha Ayubu sura ya pili,
In the book of Job chapter 2.
Ayubu sura ya pili mstari ule wa kwanza.
Job chapter 2 verse 1.
Unaweza ukasoma mama?
Yes, yes. Job chapter 2, and I will read from verse 1. Amen. Again, there was a day when the sons of God came, and Satan came among them, also came among them to present himself before the Lord.
Okay. Ongeza na mstari ule wa pili.
And the Lord said to Satan, from where do you come?
Endelea.
Satan answered the Lord and said, from going to and from the earth and walking back and forth on it.
Umeona?
Did you see?
Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
This was the servant of God.
Shetani anamfuata Mungu.
Satan was following God.
Sorry, anamfuata Mungu kwenda kumshtaki Ayubu.
Satan went to God to report Job.
Na Mungu alipokwenda kupokea ibada kwa watoto wa Ayubu,
And when God went to receive from the children of Job,
maana mstari wa kwanza hapa anasema wana wa Ayubu walikuwa wanafanya ibada mbele za Bwana.
because in verse 1 it says that the sons of God used to present themselves before God.
Shetani naye akaenda nao.
And the devil also went with them.
Na wakati wanaenda kumuinua Mungu, lakini shetani akaenda nao.
And they were going to glorify God, but the devil went with them.
Wakati Mungu anakuja kupokea ibada ile, akamkuta shetani.
And when God was coming to receive that service, he found the devil there.
Na unakuta pale maelezo yanavyoendelea, ambia umetoka wapi shetani hapa?
And you see, as they explained, where are you coming from, devil?
Na mimi nataka kuuliza, shetani anatoka wapi kwenye huduma na kwenye familia ya watoto wa Mungu?
And I want to ask, where is the devil coming from in ministries and in the families of the servants of God?
Nataka nikwambie kama nilivyokuahidi,
I want to tell you, like I promised you,
siri shetani anavyoitumia
the secret that the devil uses to kill the ministry.
kuua huduma. Haleluya.
Hallelujah.
Shetani anatumia mbinu gani?
Which strategy does he use?
Utanipa muda kidogo?
Are you going to give me a little time?
Wakati Mungu ananifundisha,
When God was teaching me,
kaniambia waambie watumishi wangu kweli.
he taught me, tell my servants,
Na hii ni siri ya miaka mingi ambayo shetani hamjamgundua anavyofanya kazi.
and this is a secret for a long time you have not discovered how the devil works.
Mungu anapokuita tu,
When God calls you,
Shetani ataandaa jeshi la mapepo yake kuanza kukufuatilia.
The devil prepares his agent to follow you around.
Anatafuta utakosea wapi.
He's trying to check where you're going to fail.
Bwana akaniambia
And the Lord told me,
mara nyingi wamedhoofishwa,
many times they have been brought down
maana yako mapepo maalum yanayotumwa kwa watoto wa watumishi wa Mungu yanayotoka kuzimu, na lengo lake kudhoofisha huduma ambayo Mungu alikuitia.
because the demons have been sent to bring down the children of servants of God. The purpose is to bring down the ministry that God has put on you.
Ili macho yako, mapepo yale yanatengenezwa kuzimu,
Those demons are prepared in hell.
wanajua huduma yako hawakuwezi
They know that they are not able to deal with you in your ministry because you have communication with God.
kwa sababu una mawasiliano na Mungu. Namna kukuondoa kwa Mungu,
The way to take you from God,
watatengeneza mapepo maalum yanatumwa kuja kupambana na watoto wako.
they prepare special demons to come and attack your children.
Wanaweza wakawa watoto wako wa kuwazaa ama watoto wako wa kiroho,
They can be your biological children or your spiritual children.
na ndio itakuwa chanzo cha huduma yako kufifia.
That is the beginning of your ministry going down.
Unanielewa kina nakwambia?
Do you understand what I'm saying?
Kwa sababu watoto, shetani anajua na Mungu anajua mtoto anauma kwa mzazi kuliko kitu chochote.
Because the devil and God knows that the child benefits from the parent more than anyone else.
Hii ni mbinu ya kuzimu ambayo imetumikaga miaka mingi sana.
It is a strategy of hell that has been used for a long time.
Ndio maana usije ukafikiri hata mimi sikupitia huko.
And that is why, don't think I did not pass through there.
Watoto wangu walikuwa wanasoma, lakini ghafla unaitiwa shuleni, unaambia mtoto wako hajaingia darasani, na wakati alikuwa darasani hujui kitu gani kimemtoa.
My children were going to school.
Unaambia watoto wako huyu amesumbua hivi, unaitwa unakwenda kukabidhiwa mtoto, unarudi naye nyumbani, alafu wewe unamwamini Mungu, shetani anakuambia si ulijifanya una Mungu, tutaona.
So I went through that. My children were in school and they started acting up. You'd be called to come and pick your children. And as you go home, the devil would speak to you and tell you, we said you are with God, we are going to see.
Ninapoongea na mtoto namwambia mimi najinyima mtoto wangu ili usome, na kwa sababu hiyo unakataa kusoma, unateswa na kitu gani? Kwani unanitesa? Na wakati najua nawapenda, kwani unafanya hivi? Ananiambia baba nisamehe, mimi hata sijui kitu gani kimenitoa nikajikuta niko nje, nisamehe baba.
I would talk to them and ask them, what is disturbing you? You know, I am sacrificing so that you go to school. Why are you doing this? And they would tell me, I don't know what is going on. Please forgive me. I don't understand what is happening.
Kuzimu inapotaka kuua huduma yako, wito wako,
The hell, when it wants to kill your calling and your ministry,
wewe umepakwa mafuta, wewe ni moto ulao.
when you have been anointed, you are a fire that consumes.
Waebrania sura ya kwanza, watumishi wa Mungu wanaitwa miali ya moto.
In the book of Hebrews chapter 1, the Bible calls the servants of God the flames of fire.
Kwa hiyo namna kuondoa ule moto atapitia kwa watoto wako uliowazaa.
And so to remove that fire, it goes through the children that you have given birth to.
Yale mapepo kazi yao ni kuvuruga ufahamu wa watoto wako ili wasiendane na huduma yako.
The work of the devil is to mess up with the understanding of your children so that they don't go according to the ministry that you have been given.
Na kadri unavyojenga kukaa nao na kuwaonya, unaona wanajuta. Saa hiyo hiyo unafikiri hawatarudia, kesho inakuwa mbaya kuliko jana.
And as you keep warning them and you think they will not do it again, they repent, but tomorrow they go back to the same, same things.
Ndivyo yalivyotokea kwangu.
That is what happened to me.
Kadri ninavyomkemea mtoto
And as I continue to rebuke the child, and sometimes I would spank them.
na saa ingine namchapa, lakini anaomba msamaha, najua hatarudia.
And they would repent and I would think they will never do it again.
Lakini baada ya wiki moja mbili anarudia pale pale.
But after 1 week, 2 weeks, they would be there again.
Namhamisha sekondari hii kwenda shule nyingine, namhamisha huyu kwenda huko, huko ndio anakuwa mbaya kuliko wale.
I'll change them from this school to this school, but they'll become worse than even before.
Adui anajaribu kuua huduma yako,
The enemy is trying to kill your ministry.
na Mungu anaangalia mtu Penda ndugu yake kuliko kunipenda mimi hataweza kutembea kwenye ufalme wa Mungu.
And God is looking at it that if you love your neighbor more than you love God, or your family more than you love God, then you'll not be able to serve him.
Ndipo Mungu aliponitokea
Serve him. And then when God appeared to me,
akaniambia huduma yako inatafutwa kuuawa na shetani.
and he told me that the devil has desired to kill your ministry.
Nikamwambia Mungu nitafanyaje?
And I asked God, what will I do?
Akaniambia nitazame mimi niliyokuita.
And he told me, look at me that called you.
Wacha kuangalia watoto wako, mimi ndio nitawalinda watoto wako.
Stop looking at your children. I'm the one that protects your children.
Kwa mara nyingi naacha kitanda changu na kwenda kukaa kanisani nikilia kuyatafuta mapenzi ya Mungu, sio kutafuta watoto wangu watafunguliwaje.
So many times I will leave my bed and go to church to cry, to seek the purpose of God, not to look how my children will be saved.
Kwa nini usiombee watoto wako?
Why not pray for your children?
Nimejaribu naona ndio inakuwa mbaya.
I tried and things were getting worse.
Ndipo Mungu akanikumbusha nilichosema asubuhi.
And that is what, when God reminded what he said in the morning.
Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili aweze kuwakweza kwa wakati wake.
That the humble yourself before the hand of God that is mighty, and he will save you.
Na ndipo anasema Mungu, mstari wa 7, Mungu hujishughulisha sana na mambo yetu. Mimi nilianza kushughulika na mambo yangu na familia yangu, nikaacha kunyenyekea kwa Mungu. Na kwa hiyo hata kama unalia usiku na mchana kwa watoto wa kiroho, kwa maisha yako, hawezi kwenda na hawezi kutoa suluhu, kwa sababu kiwango chako Mungu anataka kukiinua. Kikishainuliwa watoto watarudi salama.
And therefore you should not concern yourself with the affairs of God, but you should go back and humble yourself, because as you do that, everything gets resolved.
My God. Kuna kitu nanielewa jioni ya leo.
Is there something you're understanding this evening?
Ninaomba unisikilize.
I pray that you hear me.
Ndicho Mungu alichokuwa ananiambia.
That is what the Lord was telling me.
Na maneno haya shetani ataachia nafsi za watu wengi sana. Haijalishi wanaonisikiza kwa mtandao, watoto wao watarudi ikiwa wataelewa mambo haya na wao walioitwa na Mungu aliye hai.
And this is going to help so many people, even those who are watching online. It doesn't matter what you're going through, but God is going to bring solutions.
Mungu anapokuita anakupa chanzo cha imani.
And when God calls you, He gives you the beginning of faith.
Hakupi mamlaka yote ambayo alikuitia.
He doesn't give you all the authority that He has called you for.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Biblia inasema tukimtazama Yesu aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani.
The Bible says, as we look unto Jesus, who is the author and the finisher,
Yesu anapomwita mtu
when Jesus calls someone
kama mtumishi wake kwenye nafasi fulani,
as a servant in a certain office,
anampa sehemu ya wito na nguvu ya ule imani ya kutembea.
he gives him a portion of the anointing and the grace to walk through it.
Na kadri anavyofanya vyema ndivyo anapelekwa utukufu kwenda utukufu.
And as he does well, then he is lifted from glory to glory.
Mungu hakuinui mara moja kutoka step moja kwenda paka juu.
But God does not take you immediately from one step all the way up.
Ndio maana nenda waulize wanafunzi wa Yesu baadaye wakaitwa thenashara.
And therefore, that is why you should go and ask the disciples of Jesus. They were called as six.
Walikaa na Yesu wakapimwa na kila kitu.
They stayed with Jesus and they were tested with everything.
Siku moja Yesu anawaita bila kujua ameuitia nini.
And one day Jesus called them without knowing what they were being called for.
Kumbe viwango vyao vimefika juu.
They did not know that their levels had gone up.
Kwa hiyo walikuwa wanapewa vyeti vyao, wanapewa stashahada zao.
They were being given their rewards. They were getting their rewards.
Biblia inasema akawaita wale thenashara,
And the Bible says that he called the 12
akawapa uwezo na mamlaka juu ya yale yaliyokuwa yanawasumbua yakawekwa chini yao, yale yaliyokuwa yanawasumbua yakawekwa chini yao, wao waliokuwa wanasumbuliwa wakawekwa juu.
and he gave them power, and those things that were bothering them, they were put down and they were put up.
Kuna kitu nanielewa kitu nasema?
Are you understanding what I am saying?
Nisikilize.
Listen to me.
Ndio maana Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 unasema,
And that is why 1 Peter chapter 5 verse 1 says,
nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
humble yourself under the hand of the Lord that is mighty.
Maana yake tembea kwa wito ule bila kupatama pembeni,
That means walk under that anointing without looking left or right,
bila kujali watoto wangu walikuwa wanapita wapi.
without worrying where your children are going through.
Mungu anaambia kaza macho nitazame mimi. Mimi ni wa thamani kuliko watoto wako niliokupa.
And God was telling me, Look unto me, I am more important than the children that I have given you.
Nataka nikwambie kama Ibrahim asingepata ufahamu huo, nataka kuambia angemkosa mtoto na huduma ingekufa.
I want to tell you that if Abraham did not get that understanding, you don't have gotten the child and the ministry would have died.
Abraham alipokaza moyo wake kumtazama Mungu, Mungu akampa sadaka na mtoto wake akawa salama.
When Abraham looked unto Jesus and stayed unto God and stayed on him, then the son was rescued and was saved.
Kuna kitu unanielewa?
There is something you're getting?
Ilikuwa ni fundisho zito sana ambalo niliwahi kupitia kwenye maisha yangu.
It was a very difficult teaching that I had to go through in my life.
Nikaona Mungu ni kama mkatili.
And I thought that God was not good.
Nikaona Mungu ni kama hana huruma.
I thought that God is not merciful.
Na wakati ananiambia nitakuinua ulimwengu utakujua.
And he had already told me that I will lift you and the world will know about you.
Lakini lazima nitakufundisha hata kama shetani anakusonga, mimi ndio nitakaye kulinda.
But he had to teach me how the devil attacks me, but he told me I'm the one that will protect you.
Huko ndipo viburi vinapoondoka. Huko ndipo unanyenyekea bila kuambiwa nyenyekea.
That is where you humble yourself without being told humble yourself.
Na saa hiyo watu wanapiga kelele.
And at that time, people are complaining.
Kama Sumbe anaombea watu, mbona watoto wake hawasomi?
If Bishop is praying for people, why is his children not going to school?
Maana watoto wake wanaleta tabia mbaya.
Why are his children not behaving the right way?
Na yale maneno unayapata live kwenye maisha yako.
And those words, they were coming to his life.
Nataka nikuulize, utafanya nini wakati maneno hayo yanatamkwa na ni hakika?
What are you going to do when those words are said and they are true?
Nikaamua kumtazama Mungu.
And I decided to look unto Jesus.
Nikasimama kanisani.
And I stood in church.
Nikamwambia mimi naitwa Sumbe.
And I told them my name is Sumbe.
Mungu amenitokea kwa moto.
That God appeared to me in fire.
Mimi sikujua kama Mungu anaokoaga.
I did not know that God saves.
Sasa mke wangu hata kama atageuka,
Now, even if my wife changes, I will not change.
mimi sitageuka. Watoto wangu hata kama wanageuka, mimi sitageuka.
And even if my children walk away, I will not walk away.
Maana wao hawajaitwa, ila mimi Mungu alinipa kama zawadi.
Because they are not called, I am the one that I am called.
Aliniita mimi.
Amen.
Nikamwambia lolote atakalokuwa, don't care. Nitasimama na Mungu aliye hai.
I told them, I don't care what happens, I'll stand with my God.
Na nikaamua.
And I decided.
Ilikuwa ni uchungu, lakini sikuwa na namna.
It was very difficult, but I didn't have any other way.
Mungu alipoona nimeamua,
When God saw that I have purpose in my heart,
akaanza kunipa vitabu vya kwenye Biblia.
He started giving me scriptures in the Bible.
Kaanza kunipa vitabu vya kina Joshua.
He gave me the books like a book of Joshua.
Kaniambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, si mimi naye kuamuru.
I told me, be strong and might, because it is me that is commanding you.
Asema hao wengine unaowaona hutawaona tena, hao maadui.
He told them me that those enemies you see, you'll not see them again.
Lakini saa hiyo hawaondoki hao maadui.
But that time, those enemies were not living.
Wanadhalilisha watoto wangu.
They were not going. They were messing up with my children.
Nikamwambia Mungu, nisaidie.
And I told God, help me.
Nisaidie.
Help me.
Kaniambia nimewapitisha wana wa Israeli jangwani.
And he told me, I've made the children of Israel to go through the desert.
Wewe unataka niachilie uungu wangu kwako.
And you want me to release my anointing on you.
Lazima nikupitishe shule yako.
I have to take you through the school.
Ndipo watoto wa wengine watakuja kufaa.
That is how the children of others will come to be blessed.
Ndipo utakuwa baraka kwa huduma zingine.
That is how you become a blessing in other ministries.
Vinginevyo utatenga watu kwa sababu ya dini yako.
And some of them, you're going to separate yourself from people because of their denominations.
Ndio maana nifuatilie kwenye huduma yangu, utaona watu wengi wa dini tofauti tofauti wanakuja bila kujali huyu ni wa dhehebu gani.
And that is why follow me and you'll see people come from more denomination without caring who this is.
Wao wanafikiri tu Sumbe ametokea from nowhere, Mungu akamuinua. Nataka nikwambie ina gharama lakini nalipa.
People think that I just came up from nowhere, but there is a price that is paid.
Wewe umewahi hata kusingiziwa kwamba umelala na mwanamke?
Have you even been accused of sleeping with another woman?
Wewe umewahi kuhongwa uletewe vitu alafu unaambiwa ili tu upatwe?
Have you been even bribed so that somebody can be brought and then you get accused?
Kumwakilisha Kristo
Representing Christ
akuamini kutoka mbinguni
so that he can entrust you from heaven.
kuna gharama, lakini inalipa.
There is a price, but it pays. Amen. Amen. Amen.
Bwana akaniambia hii ndio siri ambayo kuzimu inatumiaga kuua huduma za watumishi wangu wengi.
And the Lord told me this is the secret that the kingdom of darkness uses to kill the ministries of many of my servants.
Na kupitia njia hiyo watumishi wengi wamepata vidonda vya tumbo,
And through that, many servants have gotten ulcers,
kisukari,
diabetes, blood pressure,
pressure, na hawezi kumwambia mtu kwa sababu anapambana na mambo ya watoto.
but they cannot tell anyone because they are having battles about their children.
Shetani anakuambia hata wewe nitakuondoa duniani.
And the devil tells you, I'll kill you too.
Baba asante.
Thank you, Lord.
Wacha itoshe nikwambie hayo,
Let it be enough that I tell you that,
maana nataka nikaombe.
because I want to pray.
Mambo yaliyotokea yalikuwa yanalenga kuua huduma zenu.
The things that have happened, their purpose was to kill your ministries.
Ukielewa vitu hivi na huwezi kuchukua mwezi, utaona Mungu anageuza kwa watoto wako, wanakaa sawa.
If you take these things and you take time, you realize that God is changing these things and your children, they turn good.
Lazima uamue kutoka moyoni kumwangalia Mungu.
You have to decide from your heart to look at God. Amen.
Ndipo Mungu naye akiona kiwango chako kinafika mahali, Mungu atageuka tu kwa watoto wako wote watanyoka.
And when God sees that your level is getting where he wants, you turn to the children and they'll get in their right, or they'll get the right.
Leo watoto wangu ambao adui aliwaibisha leo wanakuwa baraka.
Today, my children that the devil ashamed, now they are a blessing.
Leo wanabarikiwa.
Today they are blessed.
Leo Mungu anawainua watoto wangu, wanakuja kunibariki.
Today God has lifted my children, they come to bless me.
Lakini ilikuwa juzi tu, ilikuwa ni aibu.
But just yesterday was shameful.
Na aibu hiyo watumishi hawezi kusema, inaumiza ndani kwa ndani.
And the shame of servants of God cannot be said, it hurts from the inside.
Lakini nitaenda kuomba
But I'm going to pray.
na nitakuombea wewe uliokuja hapa, nitakuombea hakika, na utabadilika.
I am going to pray for you. You that came here, I will pray for you. And you're going to change.
Na hata kama hujui mambo mengi, Mungu atakutokezea kwa njia anayejua, iwe ni ndoto, iwe kwa njia ya Biblia, ataongea na wewe na utajua unatakiwa kufanya nini.
And even though you don't know many things, God will appear to you in a way that you know, even if in dreams or in the Bible, and you will know what you should do.
Baba ni asante.
Thank you, Lord.
Ninafunga milango ya maadui walioitumia miaka mingi kuharibu watoto wa watumishi wako,
I close the doors that the enemy has used for many years to destroy the children of your servants,
na akaweza kuua huduma za watumishi wako,
and used it to kill the ministries of your servants.
wakaonekana kama hawajaitwa,
And they looked that they were not like they were not called, and they were ashamed.
wakadhalilishwa. Mungu, leo unaondoa aibu hiyo.
Oh Lord, you're going to take away that shame.
Unaondoa aibu hiyo kwa watoto wao.
You're going to take away the shame from their children.
Unaondoa aibu hiyo kwenye huduma zao.
You're going to take away the shame from their ministries.
Nasema mauti, mauti yoyote ambayo ilipandwa kwa watoto wako, iliyopandwa kwenye uzao wao, iliyopandwa kwenye miili yao, mauti ya kisukari, mauti ya madonda ya tumbo,
And you're going to death, any death that was planted on your children, that was planted on their generation, that has been planted on their bodies, the blood, diabetes, ulcers,
kwa jina la Yesu, mauti ya presha,
in the name of Jesus, the death through blood pressure, the demons of destroying the church.
mauti ya kusambaratishiwa kanisa. Baba, ninaungama mbele za uso wako na ninatubu. Asante kwa kufunua siri hii.
Lord, I come before your presence and I repent
Kutoka sasa Baba, mlango huo na ufunga wa maadui maajenti waliotumia miaka mingi.
that from today, oh God, that you're going to destroy the work of the agents that I've used for a long time.
Toka sasa achilia vazi la utumishi juu ya watumishi wako na uzao wao.
The Lord, I release the cloth of ministry upon your servants.
Wanapokusogelea patakatifu pako, jifunue Bwana na kuelekeza nini ya Sayo.
As they I come close to you, O Lord, reveal yourself to them.
Asante kwa kunisikia.
Thank you for hearing me.
Asante kwa mkono wako uliohusika.
Thank you for your hand that has worked.
Na watumishi wako hawa wakawe kama mbegu
That these servants will be like a seed
ambayo umeitupia ndani ya mioyo yao.
that as you put in their earth.
Mungu, ninaomba neema yako ikawe pamoja nao.
Lord, I pray that your mercy will be upon them.
Naomba baraka zao zikawe pamoja nao.
I pray that your blessings will be upon them.
Na wale walioharibiwa ulimwengu wao wa roho
Now, those who have not been blessed in their spiritual world, and they have been used to hurt others,
na wakabaki wanaumiza wengine, omba warejeshe katika njia ya wito wao
Lord, I pray that you bring them back to the way of repentance in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo. Na uwabariki sasa.
And you bless them now.
Na unapowafungua, fungua uzao wao,
That you open their doors.
fungua njia zao, fungua safari zao,
Open up their ways.
fungua uchumi wao.
Open up their economy.
Na yale waliolia miaka mingi hawakuona njia, ikatokezea njia sasa
And those things that they did not see away for many years, that they be away now.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Wewe
Oh,
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
nataka niombe na watumishi hapa.
wewe Bwana,
I want to pray with the servants here.
wewe Bwana,
wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
Naanza na wachungaji.
Pastors, I'm going to start with pastors.
ni wewe Bwana Yesu.
Nataka nianze na wachungaji. Ninapokwenda kukuombea mchungaji,
When I pray for you, servant of God, I am going to pray one thing.
naomba jambo moja tu. Uwe mwaminifu kwenye huduma yako.
That you become faithful in your ministry.
Usije ukajaribu kufanya huduma kama ya utapeli na ujanja ujanja.
Don't do ministry of stealing and conning from people.
Mwamini Mungu, msikilize Mungu.
Believe God and hear him, and you'll not be ashamed.
Hautaibika.
Amen.
Na kila kitu kilichokufa kitafufuka.
And everything that is dead will be resurrected. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, hawa ni watumishi wako. Poweka mikono yangu juu yao, wewe umeweka mikono yako juu yao. Naita utukufu wako. Umesema utukufu wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule utukufu wa mwanzo. Naachilia utukufu wako uliokusudia kwa watumishi wako kama sehemu ya madaraja ya kuwainua juu. Na fahamu zao zisiharibiwe na wala kuguswa na adui. Sauti yako wakaisikia wazi na baraka zako ziambatane pamoja nao. Katika jina la Yesu Kristo. Jesus name. Jesus name. Jesus my name. In Jesus name. Natamka mafanikio yao. Tamka miaka mitimilifu kwao.
Wewe Bwana mponyaji wetu, wewe ndiwe ngao ya maisha yetu Bwana, wewe ndiwe ngao ya maisha yetu Bwana, peke yako hatuna mwingine, hatuna mwingine, ni wewe Bwana. Hatuna mwingine, hatuna mwingine, ni wewe Bwana.
Come out. Come out. Come out. You demon. Hey!
Hatuna mwingine, hatuna mwingine, wewe Bwana,
Come out. Spirit husband, out!
peke yako Bwana.
Dennis, njoo hapa.
Wewe Bwana,
Dennis, huyu kijana huyo kwenye mitambo hapo.
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Watoto wako naachilia ulinzi wako juu yao, achilia kibali chako kwa ajili ya kazi yao wanayoifanya katika jina la Yesu Kristo.
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na wainua watoto wa watumishi wako mikononi mwako.
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Kila kifungo walichofungiwa nafsi zao kwenye ulimwengu wa roho, ninatubu kwa ajili yao, ninaomba rehema kama
ni wewe Bwana,
Kama wewe,
kuhani, na nawafungua kutoka sasa katika kifungo hiki.
wewe Bwana,
wewe Bwana,
Nakemea kila ufalme wa adui kwa mamlaka ya jina la Yesu.
wewe Bwana,
mwingine kama wewe,
Come out. Come out in Jesus' name.
wewe Bwana,
Out.
wewe Bwana,
No, kwa jina la Yesu Kristo.
wewe Bwana,
wewe Bwana,
wewe Bwana,
wewe Bwana wangu, oh wewe, wewe Bwana,
wewe Bwana, wewe Bwana,
wewe Bwana.
Wewe yule mume wako ndio siku ile ambaye alikuwa anaongoza ibada. Ndio mume wako ni kule Wisconsin. Alikuwa anaimba pia. Yuko wapi? Yuko nyumbani. Shika tumbo lako. Baba, natamka baraka, nakataa mapoza katika maisha yao, katika uzao wao. Kwa jina la Yesu Kristo na wabariki na uzao wao kafunguliwe. Amen.
wewe Bwana.
Atakapokusikiliza useme naye wazi, aelewe njia yako. Jesus, na wainua watumishi wako mbele zako, neema yako ikawa pamoja nao, ufalme wako Mungu kadhihirike juu ya watoto wako, kwa kuwa ni watumishi wako. Kapigana vita kutoka sasa na kuyafunua yale yaliyo sirini na kujua je ipasayo, katika jina la Yesu. Baba, ni asante. Haleluya. Hebu tumpe Yesu makofi mpendwa.
Let us clap for the Lord.
Itoshe tu kwa sasa kusema ninawashukuru, ni Mungu awabariki sana.
Let it be enough right now to say thank you. God bless you so much.
Nimkaribishe Bishop,
Let me welcome Bishop.
kama tutapata picha ya pamoja
If we can get a picture together,
nitashukuru kabla sijatoka.
I'll be grateful.
Mwinue huyo akae pale.